Ni vitu viwili tofauti. Hapa nazungumzia mpira. Yanga tayari wamefanya usajili mzuri. Wamefanya usajili kwenye engo gani? Wamefanya usajili ambao unaenda kurekebisha matundu yaliyokuwepo. Hawajamwacha mchezaji player wao mkubwa hata mmoja ambao amefanya vizuri. Kwa hiyo wale wachezaji walio waingiza kwenye dirisha hili kubwa ni wanakaliba gani? Wameshaishi zaidi ya miaka minne mitano kwenye engo hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Clatous Chota Chama, amekaa Simba miaka 5. Namzungumzia Prince Dube, amekaa Azam misimu 4. Namzungumzia Duke Abuya ambaye sasa hivi nahisi anaenda kumpoteza Mudathir Yahya. Basi hatumzungumzi kumpoteza kwa vipi? Namba ya Mudathir Yahya sasa hivi iko lahani kwa ile performance ya mechi mbili ambazo mechi tatu ambazo amezicheza kwenye tamasha kule South Africa. Na mchezaji anakwenda kumshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ikiendeleza pale ilipoishia msimu ulioisha, na Simba wakiwa wanaenda kuitengeneza timu.
Sasa tunataka manake Simba wasubiri miaka mingapi sasa?
Of course, yani kwa msimu wa 24 25 mimi Simba sitawadai kitu. Mimi nitawadai Simba 25 26 kwa sababu tayari Fadlu kuna kitu ambacho mimi nahisi kumdai.
Umepoa.
Msimu huu kwa mimi ambaye najua mpira, lakini sifii timu. Tayari nimejitengeneza kisaikolojia. Naamini Simba siidai 24 25, nitawadai 25 26 kwa sababu tumeenda kubomoa kikosi kikubwa. Alafu sasa usajili sio moja kwa moja mchezaji anaweza kaingia. Tumemwona Joshua Mutale, kuna vitu anavyo, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya si vya kiufundi zaidi. Anapotiririka na mpira inaashiria anaweza akaja akapata injury. Kwenye mpira wa Tanzania yale mambo hakuna. Yale mambo alikuwa nao Kisinda. Kisinda anakuja Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa anakimbia. Nabi alivyorudi akamwambia huo mpira wa kizamani, achia moja iombe. Ingia, toa watu wanashinda, tunarudi. Haya mambo anawanayo, utakuja kuumia, utakutana na beki mwenye roho mbaya katili. Hahitaji kudhalilishwa. Kuna maeneo unahitajika kweli ukimbie. Na ndio maana sasa hivi asili kubwa ya mawinga wanachukuliwa mawinga asili kama ya Pacome Zouzoua. Kiungo ambaye anao uwezo wa kuchukua mali na kuingia jikoni, anapunguza mmoja, anaweza kufunga au akaasisti, timu inapata ushindi. Lakini yale mambo anayo fulani, Edibily Lunyamila, hayo ni mambo ya kizamani. Ni mchezaji mzuri sana Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji mzuri sana, lakini anaweza kukutana na beki katili. Angalia zile moment. Kuna moment moja alishaingia akakutana na mguu wa mtu, mimi nikajua yule jamaa amevunjika au atakuwa amesababisha injury. Anao sana na anaingia mno, lakini kwa mpira wa kisasa huo sasa hivi anachelewesha timu, au labda anakwenda na move vizuri. Lakini angalia Simba ya hafu ya kwanza walikuwa wana create na chance nyingi, lakini finishing ilikuwa ni mbovu. Na hata Badru wakati yuko Ismailia ndo kilio alichokuwa nalia kwamba timu yangu ina create sana nafasi, lakini kuzigeuza nafasi kuwa magoli ni ndogo. Lakini ninaamini watakwenda kujirekebisha. Hizo tatizo ni ndogo, nitaenda kuirekebisha. Kwa hiyo tumeiona Simba ya dakika 45 za kwanza walikuwa na ugonjwa ule ule. Wakaja kipindi cha pili baada ya kufanya sabu kumtoa Fabrice Ngoma akaingizwa Okejepha, akamtoa Mzamiru Yassin akamuingiza Debora Fernandez. Tukaiona Simba ina uhai, akamtoa Awesu Awesu akamuingiza Edwin Balua. Sijui tunaendana na blaza vizuri. Timu ikaonekana ina uhai, akamtoa Shomari Kapombe akamuingiza Kijili. Timu ikaonekana ina perform. Akamtoa Shabalala akamuingiza mtu mmoja anaitwa Valentini Nouma.
Timu ikawa ina perform, na mimi nahisi blaza, ile ndio timu itakao kucheza tarehe 8.
Ile kipindi cha pili.
Naam, kidogo imeonekana kwamba ni timu ina uhai, inaonekana kabisa kwamba kuna kitu wachezaji wanatafuta. Wanapopoteza mpira wanarudi kukaba, wanakwenda kuataki, wanarudi. Ndio mpira unavyochezwa. Kwa hiyo mimi inaonekana Simba inakoelekea inakwenda sehemu nzuri, lakini mimi siwadai 24 25. Binafsi haya ni mawazo yangu mimi. Mtu ana haki ya kuongea kitu ambacho anaona kwake kina. Na kwa hiyo mimi nasema siwadai Simba 24 25.
Sasa kuna jambo moja nataka tuambie. Jana tumeona kwa sehemu ya ulinzi wa katikati alianza Karabo. Namna ulivyomtazama nafasi ya Inonga, apewe muda ama na yeye ndo unasemaje?
Alikuja beki mmoja yule Watala. Alizima sana kwenye mechi moja ya St. George's. Tumecheza nao hapa. Alizima. Mechi moja sio ya kumpa mtu credit. Mechi moja sio ya kwenda kusema kwamba Simba ile ni bora. Lazima uwape mechi zaidi ya 5. Tunaangalia Simba imeimarike kwenye eneo gani. Si ndivyo? Ukikompea APR na Simba kwenye linki ya CAF tofauti kabisa. Ukiangalia ligi ya Rwanda na ligi ya kwetu ni ardhi na mbingu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Simba na drop. Wamecheza vizuri na mchezaji mmoja mmoja ameofa kwa mazingira yake ambayo ilikuwa anatakiwa acheze. Nikisema kama mtu anaitwa Debora amecheza vizuri, mtu kama Wakajefa wamecheza vizuri. Je, watakuwa na consistency ile ambao wametupa? Tulimuona Onana alifunga mechi kama hii ya Power Dynamo alishinda, tukamuona huyo huyo Onana hatujamuona tena kwenye mechi, tukaja kukamuona kwenye mechi moja ya Wydad akafunga hapa. Sasa sijajua ule mchezaji ni mchezaji wa matukio au ni mchezaji anakwenda kuipambania Simba. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea kishabiki, nataka niongee kimpira kwamba Simba hii ni nzuri, usajili ni mzuri. Je, wachezaji watakuwa na consistency hii nzuri? Mimi naenda kuwapima tarehe 8. Na tarehe 8 ndo nataka kuwapima. Je, wanaweza kucheza shoka shoka? Kama wewe ni midfield namba 8, unaweza kukutana na mtu ambaye anaitwa Khalid Aucho. Wewe ni namba 6, unaweza kukutana na mtu namba 8 ambaye anaitwa D Abuya. Wewe ni kiungo, unaweza kumpita beki ambaye ni beki bora kwetu. Wewe ni striker, unaenda kumpita Baka, kwa sababu mimi naamini kabisa mpinzani wa Simba Tanzania ni Yanga, Yanga ni Simba. Unaenda kufanya nini? Ukienda kumfunga bingwa wa nchi, ina maana kuna taswira ambayo unaenda kuipata. Pia kuchukua ngao ya hisani au ya jamii sio sababu kwamba wewe ni bingwa. Hapana, tunaangalia performance. Umeonyesha performance ya aina gani? Tumeshinda ngao msimu uliokwisha Tanga sisi kama bingwa, lakini tumekuja kuwa nafasi ya 3. Tukiangalia performance tulioonyesha Tanga ni very poor. Singida alistahili sisi kututoa kwa sababu Singida alionyesha performance nzuri kwenye mechi ya Yanga na Simba. Yanga alionyesha performance nzuri, lakini sisi tulicheza kwa umakini tukaenda kupata matokeo. Asante sana brother.